Kwa sasa hivi TANESCO Mbeya SACCOS ina wanachama 1376, lakini pamoja na kuwa kumekuwa na ongezeko la wanachama, lakini tunaona kwamba ongezeko la wanachama haliendani na wafanyakazi wa TANESCO waliopo. Kwa sasa wito wangu ni kwamba viongozi wa TANESCO Mbeya SACCOS wajitahidi kutoa huduma, wajitahidi kuwa wabunifu ili kuweza kuwavutia wafanyakazi ambao sio wanachama waweze kujiunga na chama, kwa sababu ili mwanachama aweze kujiunga kwenye chama cha ushirika lazima aelewe faida na manufaa kuwa kwenye ushirika. Sasa kwa TANESCO Mbeya SACCOS bado wana jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanawavutia wafanyakazi ambao sio wanachama.
Mafanikio yataendelea kuonekana kwa maana chama kinapiga hatua kulingana na malengo tuliyojiwekea, kitaendelea kufanya vizuri. Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kuongeza wigo wa wanachama kupata huduma zote zinazopatikana ndani ya chama kwa wakati na kukidhi mahitaji ya wanachama wote. Lakini jambo lingine pia ni kuongeza idadi ya wanachama. Mpaka sasa hivi huduma zetu zimefika mikoa yote ya Tanzania. Tuna matawi 39. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuongeza idadi ya wanachama kutoka mahali tulipo sasa hivi tuna wanachama 1376 kwa waliokidhi vigezo, lakini ukiangalia wale ambao hawajakidhi vigezo tunao kama wanachama 1876. Malengo yetu ni nini? Ni kuongeza idadi ya wanachama.
Ina maana kwa TANESCO kama TANESCO Mbeya SACCOS huwa tunaandaa mafunzo kila mwaka, na hayo mafunzo huwa yanalenga namna ya mwanachama kuchukua mkopo na namna ya kutumia mkopo wake vizuri ili kupata mafanikio kwenye maisha yake. Kwa hiyo mwanachama anapokuja kukopa mkopo tunamshauri unachukua mkopo kwa ajili ya nini? Maana yake anaandika malengo yake, labda mkopo kwa ajili ya biashara, mkopo kwa ajili ya ujenzi, mkopo kwa ajili ya kilimo. Na mkopo wote ambao mwanachama anachukua inatakiwa achukue mkopo na apate faida, maana yake zile ni fedha.
Kwanza kabisa chama hiki kinatarajia kupunguza zile gharama tunasema riba. Zamani tulikuwa na riba ya 1.2, sasa hivi tunaenda kwenye riba ya 1.1. Kwa hii ni moja ya chama ya mambo ambayo yatawafanya wanachama wake huko mbeleni wanufaike na kile chama kinachokifanya.
Mkuu huu hapa tunakwenda kufungua huduma za kidijitali. Watu watapata taarifa zao zote kwenye applications, watu wataona contribution zao kwenye applications, watu wataona status za mikopo yao kwenye applications. Kwa hiyo huduma zote zitakuwa za chapu na zitakuwa za haraka kupitia application hiyo. Lakini yote haya tunayafanya kwa sababu gani? Tunayafanya haya kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya wezeshi na shawishi kwa wanachama wapya.
Niseme kwamba tujiunge na Mbeya SACCOS kwa wale ambao bado hawajajiunga, maana tunahamasisha. Unajua kumhamasisha mtu mpaka awe na moyo mwenye willing kutoka ndani ya nafsi yake kwamba niko tayari kujiunga na Mbeya SACCOS. Mbeya SACCOS ni chama kizuri. Kwa hiyo mimi wana Mafia wenzangu niwahamasishe waje Mbeya SACCOS.